Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Misimamo na uwepo wa nyuklia nchini Urusi ndio unayafanya mataifa ya magharibi kuiogopa nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa rais wa Belarus ambaye anasema hata katika kipindi hiki mabadiliko ya sheria ya matumizi ya nyuklia yaliyofanywa na Urusi itakuwa yamejumuisha zaidi msimamo wa Moscow na Minsk baada ya kutumwa kwa silaha za nyuklia za Urusi huko Belarus. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ambaye amewasili Kremlin kuhudhuria mkutano wa CIS aliwaambia waandishi wa habari. Amesema nchi za magharibi baada ya Urusi kurekebisha sheria zake katika matumizi ya nyuklia wakati huu zimepata ubaridi na kwamba zinahofia Urusi inaweza ikafanya lolote katika mataifa hayo ikiwa zitaingilia kati masuala ya ndani ya taifa hilo, lakini pia ikiwa yatarusha makombora yao moja kwa moja hadi katika ardhi ya Urusi. Alipoulizwa jinsi Minsk anahisi kuhusu hili, akisema inaimarisha nafasi ambayo tumeshikilia kwa muda mrefu. Hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutushambulia wakati huu. Rais huyo wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kwamba ni wakati ambapo nchi za magharibi zimekuwa na adabu juu ya Urusi na Minsk. Hata hivyo, kwa maneno yake anasema mistari miekundu ya matumizi ya silaha za nyuklia itabakia pale pale. Mpaka wa jimbo, ikiwa mtu yeyote atavuka mpaka wa maeneo yetu, basi mstari mwekundu utabaki pale pale, tutatumia silaha za nyuklia, anasema Bwana Lukashenko. Anasema silaha hizi zitatumika ikiwa itahitajika, na alionya akisema kwamba nchi za magharibi hazipaswi kucheza na moto katika mataifa yetu. Aliahidi kuwa Belarus haitawahi kutumia silaha za nyuklia kwa upande mmoja, hata kama silaha hizi zingekuwa zake. Hakuna nchi ambayo inaweza kutumia silaha kama hizo kwa hiari yake yenyewe bila kushauriana na shirika wake, Lukashenko alisema. Na sisi sio tu ubaguzi. Iwapo jambo hili la matumizi ya silaha hizi za nyuklia yataibuka, kwa kawaida hatutashauriana peke yetu. Tutazungumza na wenzetu kutoka Urusi na tutafanya mazungumzo mazito sana na Urusi juu ya kutumia silaha hizi. Hatuwezi tukazitumia tu. Lakini anaamini kwamba ikiwa watachokozwa wakati huu, huenda zikatumika silaha hizo. Wakati huu rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye nchi yake inashikilia urais wa zamu katika Jumuiya ya Madola Huru CIS mwaka huu, atapokea viongozi wa CIS huko Kremlin katika maandalizi ya mkutano wa kilele wa shirika hilo. Hata hivyo, rais huyo atakutana na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko kwa ajili ya kufanya mazungumzo maalum, mazungumzo ambayo yatajikita katika masuala mbalimbali. Rais Putin atakutana na Alexander Lukashenko wa Belarus na kumpa tuzo ya juu zaidi ya Urusi, agizo la Mtakatifu Henry the Apostle the First Called. Msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov aliwaambia waandishi wa habari. Afisa huyo wa Kremlin alisema kuwa mkutano wa pande mbili wa Urusi na Belarus utafanyika katika muktadha wa mkutano wa kilele wa CIS uliofanyika huko Moscow mnamo Oktoba 8. Pia utakuja katika mwendelezo wa mkutano usio rasmi wa CIS ambao ulifanyika Kremlin siku hiyo. Putin na Lukashenko wanafurahia urafiki mkubwa, Kremlin imesema. Viongozi hao wawili hukutana mara kwa mara na hufanya mazungumzo ya simu mara kwa mara. Wote wawili wanafanya vema katika kulinda maslahi ya nchi zao, jambo linalowezesha kulinda maslahi ya nchi ya muungano pia. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amebainisha mkutano wa Jumatano utakuwa wa 8 kwa jumla katika mwaka 2024. Akimpongeza Lukashenko katika siku yake ya kuzaliwa mnamo Agasti 30, kiongozi huyo wa Urusi alisema kwamba uhusiano wake mzuri na wa kirafiki na Lukashenko ulikuwa umeshinda mtihani wa wakati, na bila shaka nina imani kwamba tutaendelea kufanya tuwezalo kuimarisha ushirikiano wetu wenye matunda kati ya Urusi na Belarus, kiongozi huyo wa Urusi aliongeza. Kiongozi huyo wa Belarus alitunukiwa kwa mafanikio bora katika kukuza uhusiano wa washirika na ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Belarus na kukuza uhusiano wa kirafiki kati ya watu wa Urusi na wale wa Belarus, Kremlin ilisema kwenye tovuti yake. Mchango mkubwa wa kibinafsi wa Lukashenko katika uanzishaji na utendaji mzuri katika jimbo la muungano pia umesisitizwa. Mikutano baina ya nchi hizo mbili itafuatiwa na mazungumzo ya CIS katika muundo finyu na uliopanuliwa wenye mahudhurio machache utafanyika katika muundo wa majadiliano ambapo kila mshiriki atapata fursa ya kuleta masuala yanayowahusu zaidi.
Wakati wa mkutano wa CIS, viongozi watajadili kazi muhimu za ushirikiano wa Jumuiya ya Madola pamoja na shida za kikanda na kimataifa na kuelezea maeneo makuu ya kazi katika siku zijazo, na inatarajiwa kwamba uamuzi utafanywa kupitisha uwenyekiti wa CIS kutoka Urusi hadi Tajikistan mnamo mwaka 2025. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Kikubwa zaidi ni mkutano wa CIS ambapo viongozi mbalimbali watahudhuria, lakini moja kati ya jambo muhimu ambalo limeelezwa na rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko ni juu ya uhusiano uliopo baina yake na nchi ya Urusi, lakini pia ni juu ya matumizi ya silaha za kinyuklia, akiunga mkono juu ya matumizi hayo, akisema kwamba wakati huu nchi za magharibi zimefyata mkia kutokana na kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin, hasa baada ya kubadilishwa kwa sheria za matumizi ya silaha za kinyuklia. Endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.